Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea kupitia hii semina. Mimi hapa nilikuwa nasumbuliwa sana na nguvu za giza, hasa hasa katika ndoto. Siwezi nikasema ni lini ambapo nimeanza kujua ndoto zinanisumbua. Labda niseme kipindi hicho nimeanza kujua kwamba naota ndoto nikiwa ni mdogo mdogo sana sana sana. Mimi siwezi kulala usiku. Kuna muda ulifika usiku niliuogopa. Nililia nikiogopa nalala inakuwaje. Niliona watu wengi wakiwa na mavisu wakitaka kunikata. Niliona majoka makubwa sana, lakini cha ajabu yale majoka yalinisogelea, hayakunifanya chochote, yalinichukulia kama rafiki. Ya mimi nilikuwa nikiyaogopa, lakini yalikuwa yakinizunguka kana kwamba nishindwe kutoka kwenda popote. Lakini namshukuru Mungu, yani ni mengi mengi siwezi kueleza, ni Mungu mwenyewe anajua. Siwezi nikaeleza yote, lakini nashukuru Mungu kwenye semina hii ile siku ya kwanza, jamani nimelala vizuri mpaka nikashtuka. Lakini ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja, nisiwezi kulalia ubavu wa kushoto maisha yangu yote. Mimi nilijua labda ni kila mtu analalaga hivyo, lakini baadaye nikaja kujua wenzangu anaweza kalalia ubavu. Mimi nilikuwa nikichoka itabidi nilalie tumbo, siwezi kuso. Yaani ikifika usiku mida kuanzia saa 4 siwezi kulalia ubavu wa kushoto. Yaani hapo nitapata shida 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 kabisa, yani naona kabisa nazisogelea. Kwa hiyo pona yangu labda nisilalie huku. Na ikifika asubuhi mida ya saa 12 naweza nikalalia, na mchana naweza lakini ilikuwa ikifika usiku kwangu ni mateso.
Oh.
Lakini siku ile niliyokuja kwenye semina siku ya kwanza, namshukuru Mungu kwa kweli nikalala, nikajikuta nimelalia ubavu wa kushoto. Nikashtuka nikasema mbona sijaona chochote. Lakini nikamwambia ni Mungu kaniponya kwa sababu nilikuwa nimetoka katika madhabahu hii. Kwa kweli na jambo la kumshukuru Mungu sana kwenye maisha.
Sawa kabisa. Mpe Yesu makofi. Oh. Mungu akubariki sana kwa kukutetea na aliyo haitakaa irudi tena.
Amin.
Mpe Yesu makofi, asante.